Kwanza mimi nashangaa tu kwa sababu nimehusika na kujenga mimi power station mbili katika kipindi cha kuwa waziri, Pangani Falls redevelopment na Kihansi, lakini hazikuwa kubwa kama hivi. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa wa hii power station na kazi kubwa iliyofanyika, ni kazi kwa kweli ya sifa kubwa. Ni kazi inayostahili pongezi. Kwanza pongezi kwa wale waliohusika na kudesign huu mradi. Pongezi kwa wakandarasi, maana kuna mtu anayechora halafu kuna mtu anayejenga ambaye kwanza yule anayechora wala hayupo. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa wakandarasi, lakini pongezi kubwa kwa wasimamizi. Kwa wasimamizi wa mradi. Yuko wapi yule engineer yule? Yule bwana anafanya kazi nzuri. Yaani amesimamia vizuri, mradi unakwenda vizuri, utekelezaji ni mzuri. Lakini pongezi kubwa zaidi ni kwa Rais Hayati Magufuli aliyefanya uamuzi, bwana, hatimaye tujenge. Tutafute pesa kwa namna njia yoyote ile tujenge, na hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70, kujenga bwawa hili, kuzalisha umeme, kujenga bwawa kubwa litakuwa na shughuli ya utalii, kujenga bwawa hili ili kupunguza mafuriko kwa chini ya mto Rufiji na kuweza kumwagilia. Maana wakati ule makadirio yalikuwa kwamba tukiweza kuzuia mafuriko kwenye mto Rufiji na tukafanya kilimo cha kumwagilia, watu milioni 20 wanaweza kulishwa na bwawa hii na eneo hili la mto Rufiji tu, tukizuia haya mafuriko. Na ndio maana pale kama alichosema Mzee Msuya pale kwamba hilo dhana hiyo ya kwanza hiyo ya kwamba moja hapo ni kilimo. Kwa sasa maadamu hili bwawa linajengwa, kama alivyosema Mzee Msuya, ni kwamba sasa wale watu wa kilimo nao sasa waanze kujipanga juu ya kuitumia fursa hii kwa ajili ya irrigation huko Lower Rufiji. Bahati nzuri waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi ndio mbunge wa huko chini Rufiji huko. Shemeji yangu huyo. Maana mke wangu wazazi wake kisiwa cha Salale kule. Huko Rufiji ndio mbunge wangu na mbunge wa mke wangu, kiacha wale walioko Lindi. Kwa hiyo nadhani hilo yenyewe ni vizuri. Nilisema ambalo pia katika dhana ile ya wakati ule kwamba alipokuwa anazungumziwa barabara ya kusini, kwamba walikuwa kwamba wakijenga bwawa hili ndio juu yake kutapita hiyo barabara ya kwenda kusini. Barabara inajengwa kutokea Chalinze, inapita juu ya bwawa hili, inaelekea Liwale na kwenda huko kusini. Sasa maadam tumetengeneza barabara ile na daraja la Mkapa imekufa, lakini mie kama natokea kule Chalinze nakumbusha kumbusha tu kwamba wakikumbusha dhana ile, na sisi mambo yatakuwa mazuri. Na mimi nikiwa nakwenda ukweni natokea Chalinze tunanyosha moja kwa moja hapa na nakwenda zangu Lindi huko. Lakini ninachosema ni kwamba kazi imefanyika nzuri. Pongezi kubwa sana kwa Rais Magufuli kwa ujasiri wa kwamba tutaweza kujenga bwawa hili, na tumpongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amepokea, lakini bado ikiwa katika hatua ndogo sana, na sehemu kubwa anatakiwa kumalizia. Mapesa yanayotakiwa ni mengi, natakiwa trilioni 6 zilizotumika mpaka sasa ni trilioni 2.9 tu. Maana yake trilioni 2 lazima azitafute Rais Samia Suluhu Hassan, naye amesema kwamba atazitafuta ili bwawa hili likamilike, umeme uzalishwe.